Bwana Fabrice Ngoma ametambulishwa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba siku ya leo. Wengine walisema ya kwamba upande wa pili watanuna. Kwa upande wako mchambuzi Emmanuel, unamzungumziaje Fabrice Ngoma ambaye ametambulishwa siku hii ya leo?
Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji wa klabu ya Al Hilal ya Sudani, lakini pia ni mchezaji ambaye anacheza pia national team ya Congo DRC. Kwa ni mchezaji mzuri na nafikiri kwa katika klabu ya Al Hilal anavaa jezi namba 6. Sasa hatujui kama upande wa pili walikuwa wanategemea kumsajili jezi namba 6 ambaye ndio Fabrice Ngoma au la. Ngoja tusubiri pia yajayo kwenye upande wa pili ambao ni wa Dar es Salaam Young Africa, tuone atakuwa anafurahisha au yatakuja katika muonekano gani. Lakini Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye experience, mwenye exposure na soka la Afrika. Amecheza katika klabu ya Raja Athletic Club ya Morocco, lakini pia ameitumikia klabu ya Al Hilal kwa mafanikio makubwa katika eneo lake la uchezaji, lakini pia ni mchezaji ambaye pia anaitumikia timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Wekundu wa Msimbazi Simba wanasema kwamba huyu mchezaji walimdaka airport, ni kwamba alikuwa anakwenda Young Africans. Unadhani kama ni kweli Young Africans watakuwa na hali gani kwa sasa?
Mimi nasema kwenye dirisha hili kubwa la usajili, kila timu imejipanga na imedhamiria kusajili wachezaji ambao inawahitaji katika msimu ujao na katika mashindano yote ambayo timu inaweza ikashiriki. Kwa hiyo mimi naweza kusema kama kwenye hili sakata zima la usajili, kila timu imejiandaa, na sioni kama usajili unaanzia airport. Nafikiri ni mipango ya muda mrefu na klabu yenyewe najua hii kwamba wamemdaka kia airport na nini, nafikiri ni changamoto za hapa na pale na ni maneno ya hapa na pale, lakini nafikiri swala zima la usajili wa mchezaji ni timu yenyewe ndio inapanga, na wanapofanikiwa kumsajili basi ni mafanikio makubwa, wameenda kwenye ile plani ambayo wao pengine walikuwa wanatamani kuifanya katika msimu ujao.
Bwana, tuzungumzie pia usajili wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wametambulisha baadhi ya wachezaji wakina Onana, lakini pia na kuna mwingine Aubin Kramo, lakini pia huyu ambaye ametambulishwa siku hii ya leo. Kwa upande wako, unadhani Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya uchaguzi sahihi katika usajili wao msimu huu?
Naweza kusema ni usajili sahihi, lakini kitu sahihi zaidi na kitu kikubwa zaidi tunachokitegemea ni kuangalia katika performance. Msimu utakapokuwa umeanza, performance yao wachezaji ndio inaweza ikadetermine kama je, Simba Sports Club wamelamba dume au wameingia katika mazingira ambayo sio sahihi. Lakini nafikiri kama ni usajili mzuri, ni usajili ambao unaonesha kabisa timu ya Simba Sports Club imedhamiria kufanya jambo fulani msimu unaokuja. Kwa hiyo tusubiri wakati tuone performance ya wachezaji hawa itadetermine nini kwenye msimu utakaokuja kuanza kesho.
Unamzungumziaje pia Luis Jose Miquissone ambaye anahusishwa pia kujiunga na klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Anaweza kurudi katika kile kiwango chake ambacho alikionyesha misimu iliyopita akiwa Simba?
Endapo atarudi, nafikiri ni si mchezaji mbaya na ni mchezaji pia mzuri. Naweza nikasema pia naye tusubiri muda, kama watafanikiwa kumsajili akaendana na falsafa za mwalimu, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo tusubiri muda, kama ni yeye basi tusubiri muda tumuone pia katika performance baada ya kuwa nje ya klabu ya Simba akitumikia klabu ya Al Ahly ya Misri. Ngoja tuone atakaporudi, kama atarudi. Kama atarudi, manake hii ni kama utabiri tu, hatujui kama kweli atarudi au hatorudi. Lakini kama atarudi basi nafikiri Luis Jose Miquissone ni mchezaji mzuri. Watu wanamuita Konde Boy. Ni mchezaji mzuri na tusubiri pia kama atarudi tutaona performance yake na tutadetermine msimu ujao Simba inaenda kuwa katika level gani.
Naam. Bwana, semaji la CAF alisema kwamba bahari itagawanyika lakini pia umeme utakatika. Kwa usajili huu hadi sasa unauzungumziaje? Ni kweli bahari imekatika? Bahari imepasuka lakini pia umeme umekatika?
Kitu naweza kusema ni kama kila timu imejipanga na kila timu inaendelea kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Bahari kukatika, umeme kukatika ni maneno tu ya wasemaji, pia sometimes kuweza kunogesha dirisha hili la usajili linakuwa lina mambo mengi kidogo, lakini naweza kusema kama katika kipindi hiki cha usajili kila timu imejiandaa na kila timu inazidi kujiandaa ili kuhakikisha kama msimu unapokuwa umeanza inakuwa iko timamu katika kila eneo la kiuchezaji na hata kiufundi pia.
Bwana, tumzungumzie, tumalize na hili hapa. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, anahusishwa sana kwenda Young Africans. Unamzungumziaje?
Bado ni fununu, zitakapokuwa zimekamilika itakuwa ni usajili uliokamilika, lakini kwa sasa hivi hatuna uhakika. Na kwa sasa hivi kitu tunaweza kusema ni kama Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ni bado mchezaji wa Simba Sports Club na bado ana mkataba na Simba Sports Club. Inawezekana kwa kuna baadhi ya terms ambazo zipo kwenye mkataba hazijakaa sawa kati ya Clatous Chota Chama na Simba, lakini kwenye uhalisia Clatous Chota Chama ni mchezaji wa Simba, ni mali halali kabisa ya Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi.
Unadhani labda ofa ikiletwa mezani, Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa tayari kumwachia aende?
Kila kitu kinawezekana. Naweza nikasema tu cha muhimu tusubiri muda, dirisha atakapokuwa limefungwa tutaweza kuona kama kila timu imesajili wachezaji wa aina gani, wenye uwezo gani, wenye profile gani. Kwa hiyo naweza kusema kwa sasa hivi tusubiri muda tuone kitu ambacho kitakuwa kitafanyika uwanjani mara baada ya dirisha la usajili kukamilika. Kitu ambacho nani nikasema labda naona usajili ambao binafsi nimeupenda licha ya kuwa usajili wote waliofanya Simba ni mzuri, ni Fabrice Luamba Ngoma. Nimemuona ni mchezaji mzuri, ni kiungo mshambuliaji ambaye nafikiri anaweza akaofa kitu fulani kwenye klabu ya Simba Sports Club.
Bwana, tuzungumzie, tumalize na hili hapa. Young Africans siku yao Yanga Day, siku ya wananchi ni tarehe 22 mwezi wa 7 na wamealika Kaizer Chiefs kutokea pale South Africa. Unadhani ni Kaizer Chiefs ni kiwango ni timu yenye ubora sawa na Young Africans kwamba wanakwenda kucheza mchezo wa kirafiki ni kipimo sahihi kwa Young Africans?
Kwa kawaida Kaizer Chiefs pia ni giant, naye ni giant wa soka la Afrika Kusini, ni giant wa soka la Afrika. Ukizingatia misimu miwili iliyopita Kaizer Chiefs amecheza kombe la Afrika nafikiri finali. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya timu kubwa na naweza kusema kama inaweza kuwa ni kipimo tosha pia kwa Dar es Salaam Young Africa. Ukizingatia pia msimu uliopita Young Africans katika siku yao ya wananchi walicheza dhidi ya ile timu kutoka Uganda, Vipers, wakapoteza, lakini Young Africans licha ya kupoteza kipindi cha siku ya wananchi ndio wamekuwa mabingwa na ndio wamepata mafanikio pia makubwa.
Vipers.
Kwa hiyo nasema pia Kaizer Chiefs pia ni moja kati ya mechi ambayo itakuwa nzuri sana, na ni Kaizer Chiefs ambayo ni timu bora yenye uwezo mkubwa, yenye wachezaji wenye uwezo mkubwa, ukizingatia pia ubora wa ligi ya Afrika Kusini na ligi yetu ya Tanzania bara. Ni ligi mbili tofauti ambazo zina ubora unaotofautiana kidogo. Kwa hiyo tusubiri tu muda tuone kipimo chao kitakuwaje na tuone maandalizi pia ya msimu ujao unaoanza hivi karibuni utakuwa msimu wa namna gani. But bila shaka nafikiri msimu utakuwa bora sana.
Tumemwona Young Africans pia wamemtambulisha mchezaji mpya jana usiku, Maxim pia. Kwa upande wako usajili wa Young Africans mpaka sasa umekliki?
Pia ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Kitu naweza kusema tu ni kama nilivyosema mwanzo, tusubiri kwenye performance ya wachezaji ambao pia wamesajiliwa, tusubiri wataweza kuoffer nini kwenye timu na mwisho wa siku kila mmoja atakuwa anapata majibu pale. Je, kilichokuwa kimefanyika ni kitu chenye quality ya juu au kitu chenye quality ya kawaida au ni kitu chenye quality ya chini? Nafikiri hayo yote yatakuwa yanakuwa yanafahamika kipindi ambapo ligi itakuwa imeanza.
Tumalize na hili. Wekundu wa Msimbazi Simba wapo Uturuki, lakini pia Young Africans pre-season yao wanasema hawaendi popote, wanabaki hapa hapa Tanzania, Avic Town. Timu inayokwenda nje inanufaika vipi na ile inayobaki nje ndani ya nchi inanufaika vipi? Kuna tofauti yoyote?
Tofauti nafikiri ni exposure tu. Wachezaji wanaenda katika mazingira mapya, facilities tofauti, lakini uwanja ni uwanja tu na maandalizi ni maandalizi tu. Kitu naweza kusema haijalishi umejiandaa ukiwa huko sehemu gani, as long as umejiandaa katika maeneo ambayo ni sahihi kwa wakati huo ambao unafikiri ni sahihi, basi nafikiri kila kitu kipo sawa tu. Sioni kama kuna utofauti mkubwa sana. Naona ni jambo la kawaida na kila timu iweze kujiandaa popote ambapo inaweza ikajiandaa.
Bwana Emmanuel, nikushukuru sana, tuko pamoja.
Nashukuru pia. Asante sana.